Haleluya.
Hallelujah.
Tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya makosa
When we were dead because of our trespasses and the uncircumcision of our flesh, he quickened together with him,
na kutahiriwa kwa miili yetu, alitufanya kuwa hai, akiisha kutusamehe makosa yote,
having forgiven us all our trespasses,
akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa
blotting out the handwriting of ordinances
ya kutushitaki kwa hukumu ya zake,
that was against us,
iliyokuwa imetufanya kuwa maadui kwa Mungu.
that had made us being enemies to God.
Yeye akaifuta, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
And he blotted it and let it out to be there no more, and nailed it on the cross.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile hati ya hatia ile iliyokuwa imeandikwa juu yako, juu yangu mimi, hati ya hatia ya uchungu kwa baba na mama, hati ya hatia ya zinaa.
That handwriting of ordinances that was on you and I, the handwriting of bitterness to your parents, the ordinances of adultery,
Ulipomkiri Yesu kuwa Bwana na kuungama dhambi zako, Yesu aliifuta hiyo hati ya hatia.
when you confess Jesus is Lord and repented your sin, Jesus blotted it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulipomwamini Bwana Yesu
When you believe the Lord Jesus
na kukiri kwamba mwenye dhambi na kutubia dhambi zako kwa imani, hiyo hati ya hatia iliyokuwa imevunja uhusiano wako na Mungu, iliyokuwa imevunja uhusiano wangu na Mungu, Bwana Yesu aliifuta na kuigongomea msalabani.
and confess that you're a sinner and repented your sin by faith, that's when the ordinances that had broken the relationship with God, that had broken my relationship with God, Jesus blotted it and nailed it on the cross.